Alafu tutaendelea. Na nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu, haijawa rahisi, haijawa rahisi kabisa. Bado tunataka kuweka mambo sawa sawa hapa ili nihakikishe ya kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Nataka niweke kwenye platform zingine. Kwa naomba mnisaidie kuisambaza link hiyo ya Facebook. Facebook page yangu. Facebook page yangu. Hiyo mkiisambaza, tutakapofika watu wa kutosha basi tutaanza. Kwa tumetumia utaratibu huu tofauti kidogo. Naomba bado ustahimilivu wenu wakati tunaweka teknolojia sawa. Niliwaahidi lazima tutazungumza, kwa lazima tuzungumze. Lazima tuzungumze. Na sidhani kama kuzungumza ni tatizo. Najaribu kupeleka link kwenye wadau wachache ambao mtapata fursa, basi nitaomba muwasambazie wengine. Ndio. Na hapo kwenye comments mnaweza mkajaribu kutizama kuona kama ninasikika vizuri na vitu kama hivyo. Mtakuwa mmenisaidia. Mtakuwa mmenisaidia. Nimeona mtu mwingine ameandika press imeahirishwa. Hapana, mimi mwenyewe niko hapa nazungumza, press haijaahirishwa. Ndio. Ilikuwa press ile ya kule Zoom ilikuwa nzuri zaidi kwa sababu tungeweza kuzungumza na kuulizana maswali mubashara, lakini sasa changamoto inashindwa kabisa kufanya kazi na nimeshindwa kuelewa kwa nini. Kwa hiyo tutumie hii ya kienyeji, lakini iende. Hebu naomba wasaidizi wangu watizame kama kwenye comments watu wanaweka comments. So kama live comments hivi. Haya, unasikika vizuri, nawashukuru sana. Ndio, nawashukuru sana. Tupo live, mnanisikia vizuri. Asante sana. Asante sana. Kama mnanisikia vizuri, mimi nawashukuru sana. Kwa hiyo nataka tu tukae sawa sawa. Tutakapofika watu wa kutosha hapa si muda mrefu, wakati nimejiridhisha naendelea kutumia wengine messages hapo. Ndio. Alafu tutaanza. Nafikiri tunao muda wa kuzungumza, si ndio? Ndio, na tunao muda wa kuzungumza. Tunao muda wa kuzungumza kwa hakika. Niruhusu tu nitumie watu wachache hizo link ili wakizipata basi na wao wapelekee watu wengine. Ndio. Ndio. Aha. Tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Asanteni sana. Okay. Najaribu kuuliza na wale wanahabari wengine ambao walikuwa hawakuweza kupatikana kule kwa kama na wao wanapata. Asante, na najaribu tu kuweka hapa ili tuone kama inakwenda. Namalizia tu kuweka makundi machache, siko nayo mengi, Ili na hii mtakuwa mmeitoa kwenye page yangu, kwa hiyo itakuwa source official tu. Connection issues. Okay. Dakika moja, dakika moja. Okay. Nadhani tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri, yes, tunakwenda vizuri. Nafikiri tutaanza. Asante. Anasema sauti yangu iko si mnaisikia? Mnanisikia vizuri? Sauti inasikika? Sauti inasikika? Nataka mniambie kama sauti inasikika. Mnanisikia sauti? Kama sauti mnanisikia, mnanipata, mniambie mnanipata. Asante. Basi tutaanza. Ndugu zangu, mimi naitwa Humphrey Polepole. Ni Mtanzania na Mungu amenipendelea sana. Akanipa sisi Wakristo tunasema akanipa vipawa na kibali ambavyo vimewezesha wenzangu hapa nchini na duniani kunipatia fursa mbalimbali za kazi, za mashirikiano na kuhusiana na wenzangu. Na mnielewe, mimi najitahidi kuongea, lakini leo kwa kweli nazungumza nikiwa na moyo mzito sana. Imenichukua muda kidogo kutafakari kuhusu mambo haya. Na ninaposema muda kidogo ni kama ambavyo nilikuwa nimefafanua kwenye barua yangu nilimpelekea Mheshimiwa Rais. Lakini with a very heavy heart, kwa moyo mzito kabisa, nimelazimika kuchukua uamuzi ambao nimechukua. Mimi mara ya kwanza nafahamiana na serikali ilikuwa mwaka 2000. Walikuja kunifuata shule. Walikuja shule, nilikuwa nasoma. Kawaambia uongozi wa shule, tunataka mwanafunzi anafanya vizuri, anajituma, na shule waka recommend jina langu. Na kutoka mwaka 2000 mimi nimekuwa karibu sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana labda watu wengine wasikumbuke, lakini mwanzoni kabisa tulipokuwa tunafanya mapitio ya sera ya vijana ya mwaka 96, kulikuwa kuna watu wengi wameshiriki. Mimi nilikuwa sehemu ya wanaitwa waragibishi, watoa mada, facilitators kwenye ule mchakato. Hii ilikuwa 2003. Hapo mwaka 2003 mpaka mwaka 2007 tulifanya mapitio na kukusanya maoni. Kwenye mchakato ule wa kukusanya maoni ili kuifanyia mapitio sera ya mwaka 96 ambayo baadaye nafikiri inakuja kuwa ya 2007 hapo, mimi nimeshiriki kama mragibishi kiongozi, yani resource person kiongozi. Nimezunguka nchi nzima nikifanya kazi na serikali, Wizara ya Vijana, kukusanya maoni, kuyaweka sawa sawa, kuwaragibisha vijana, kujua masuala yao ni yepi, changamoto zao ni zipi, hivyo. Na baadaye tunakaa na wataalamu sasa wale, na mpaka ikatoka sera. Kwa mimi sera ya maendeleo ya vijana ile ya 2007, mwaka 2007, nimeshiriki moja kwa moja. Kuanzia kwenye mapitio ya mwaka 96 nimeshiriki kama mragibishi na kukusanya maoni na mpaka inakuja kutengenezwa sera nimeshiriki pia. Mimi nimeshiriki kama mragibishi, lead facilitator. Unakuwa una yule consultant kapewa kazi, kisha wanampa kazi kijana.
ambaye anajua lugha ya vijana, anaelewa vijana, anaweza kuongea na vijana, mragibishi huyu. Nimeshiriki kutengeneza kitu kinaitwa National Youth Employment Action Plan, mpango wa taifa wa kutengeneza ajira za vijana. Kiingereza unaitwa National Youth Employment Creation Plan, NYEP, ya mwaka 2007. Hizi zilitoka pamoja na sera iliyofanyiwa mapitio ya vijana, ya maendeleo ya vijana, pamoja na huo mpango wa kutengeneza ajira za vijana. Lakini pia serikali ilianza kutengeneza mkakati wa kushirikisha vijana. Huo mimi nimeshiriki moja kwa moja kukusanya maoni na kuandika. Hapa nazungumza, hii ni kati ya mwaka 2003 mpaka mwaka 2007, 2008. Kwa ninaisema hii background kwa sababu watu wengine hawajui. Na wakati huo unafanya kazi hiyo, unafanya kazi kama mtaalamu, muda wote tunashirikiana na serikali. Na wakati huo pia mimi nimefanya kazi kwenye asasi za kiraia. Sasa kule kwenye asasi za kiraia huwa kuna makundi mengi. Kuna makundi mengi. Kuna wanaharakati. Sasa watu huwa wanachanganya. Ndio wanafikiri kwenye asasi za kiraia kila mtu ni mwanaharakati. Mwanaharakati ni mtu ambaye anazo hoja lakini hana wigo wa kuzipeleka. Kwa kazi yake kubwa kupiga kelele, kuandamana. Ulaya kuna taasisi moja inaitwa Greenpeace. Ukienda kwenye mikutano yote ya mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi, Greenpeace huwa wanakuwepo, wanapiga kambi nje ya ukumbi. Wataweka mabendera, wataweka, siku moja wamechukua kifaru wakaendesha hicho, wamekichukua sijui wapi. Hawa ni wanaharakati. Mwanaharakati hana wigo wa kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo anaamini anapaswa kufanyia kazi. Mimi sijawahi kuwa mwanaharakati kwa sababu nilikuwa kwenye sekta ya asasi za kiraia, lakini nilikuwa na nafasi ya kuyafikisha masuala kunakohusika. Kwa sababu gani? Nimekuwa sehemu, nimefanya kazi kwa karibu na serikali vizuri sana, vizuri mno. Hakuna kitu mimi siku moja kilikuwa kina changamoto sikuweza kwenda kukichukua na kusema hiki ni kitu kizuri, fanyeni kazi. Nitaandika, nitaandika, nitaandika mapendekezo na namna ya kuchukua hatua na wapa kinafanyiwa kazi. Kwa mimi sijapiga kelele tu, kwa sababu nina access ya kufanya hichi kitu kifanyiwe kazi. 2005 tulikuwa na mkutano mmoja mkubwa sana unaitwa African Development Forum, mkutano wa 4. Ule mkutano ni serikali zinashiriki kule Ethiopia, Umoja wa Afrika. Na mkutano huo walikuwa wanaandaa ile inaitwa Kamisheni ya Uchumi ya Afrika, Economic Commission for Africa, pamoja na Umoja wa Afrika na watu wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu. Hapa Tanzania mimi ndio unaweza sema convener. Convener maana yake mtu ambaye anaratibu ushiriki na kila kitu na nani na hela, hata hela watalipwa, watalala wapi, wanafanya kila kitu. Hizi taarifa ziko kule serikalini. Kipindi kile aliongoza ujumbe alikuwa makamu wa rais wa wakati huo. Ile alikuwa mzee Sheni. Kazi kama hizo, nataja tu kazi chache chache ambazo nimeshiriki na serikali kwa karibu sana. Mwaka 2007 Umoja wa Afrika ukaunda timu ya wataalamu wa kutengeneza waraka wa kumshauri katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuondokana na umaskini.
Mimi nikapendekezwa kutoka hapa, nikaenda nikashiriki, na nilikuwa na kofia mbili, nilishiriki kama kijana na mtaalamu. Kwa nimeshiriki kwenye jambo hilo kubwa, na tukamshauri katibu mkuu. Ukigugo utaona mwaka 2008 ikaundwa kitu kinaitwa Danish Africa Commission. Ilikuwa zile kamisheni kama zimekuwepo nyingi duniani ya Uingereza na Afrika. Sasa ilikuwa ya Wadanish na Waafrika. Jamani, haya maelezo mnayafuatilia vizuri kwa sababu ni muhimu. Huu usuli mkaupata. Ndio. Aha, asante. Kwa kule mimi nikaenda pia kama mtaalamu. Serikali yangu inajua. Na hapa Tanzania nikapendekezwa pia na Umoja wa Vyama vya Wafanyakazi, Trade Union. Nikaenda. Tukafanya kazi nzuri sana. Tulipokuwa kule ikaundwa timu ya wataalamu watengeneze masuala mahususi ya vijana. Na mimi nikawemo. Tukakaa pale tukatengeneza. Alafu baadaye wale wakapendekeza mimi niwe sehemu ya wawasilishaji wa mapendekezo hayo kwenye kikao cha makamishna, ambapo wakati ule Mheshimiwa Rais Kikwete mstaafu alikuwepo anashiriki kwenye kikao. Alikuwepo nafikiri kipindi kile naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Mama Asha Rose Migiro alikuwepo, na mawaziri mkuu wengine na watu wengine wakubwa wakubwa. Ilikuwa kipindi hicho Mheshimiwa Kikwete akaniona, na mimi namshukuru Mungu sana. So nafikiri kutoka 2008, 2009, 2010, ile Danish Africa Commission imeisha 2009. Hapo 2010 nikachaguliwa na asasi za kiraia kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Asasi Zisizokuwa za Kiserikali. NGO zote za Tanzania wakanichagua mimi kuwa mwenyekiti wao. Kazi ya kwanza nakutana nayo, wananchi wanasema tutaandamana nchi nzima kwa sababu ya kutaka katiba. Kikao changu cha kwanza nahutubia Ubungo Plaza, wako watu wengi sana wamekusanywa pale na taasisi ya Foundation for Civil Society. Wanaeleza kuhusu habari ya tunafanyeje, katiba imegoma, kwa hiyo tuandamane bila kukoma. Na mimi nikawauliza nikasema, mimi kama mwenyekiti wenu wa sekta ya asasi zisizokuwa za kiserikali nitakuwa mstari wa mbele kuandamanisha wananchi, lakini naomba tujiridhishe tumemaliza ngazi zote. Nikasema waziri tumemwona kipindi kile Mama Selina Kombani, mwanasheria mkuu wa serikali kipindi kile Mzee Werema, mwandishi wa serikali kipindi kile ndugu yangu Kasmir Kyuki. Haya, nani mwingine? Nikasema hawa, wakasema hawa hawajatusikiliza. Nikasema sasa mimi si ndo mwenyekiti wenu, tumtafute rais. Tukamtafuta rais, tukaandika barua leo, rais akajibu kesho. Kwa kama mnakumbuka, rais akapokea makundi mbalimbali, wakaenda vyama vya siasa na asasi za kiraia. Mimi nilikuwa naongoza ujumbe ule wa asasi za kiraia kuwasilisha maoni ya asasi za kiraia kule Ikulu, na hata rais akasema haya maoni mazuri sana, ndugu zetu wa Foundation for Civil Society, Legal and Human Rights Center na NGO zingine nyingi ziko. Tukashiriki, tukakaa na CPD Kassim Sumba Kyuki wakati huo, tukaweka yale maoni yote, ndio ikazaliwa sheria ya mabadiliko ya katiba iliyofanyiwa marekebisho. Sasa inakuwa ya mwaka 2011 12. Sawa, tukamaliza. Wakati huo ni mwenyekiti wa asasi za kiraia. Sheria ikasema watakao shiriki kwenye tume ni mapendekezo ya wadau. Kwa wadau wanapendekeza majina matatu, halafu Mheshimiwa Rais anapendekeza jina moja. Tulivyoenda kule kwa wadau, katika majina yaliyopendekezwa yalikuwa mengi, yakapigiwa kura, yakatoka majina matatu. John Ulanga, ndugu yangu huyu, yeye ni balozi wetu sasa hivi kule Wizara ya Mambo ya Nje, Mama Ruth, Profesa Ruth Meena na mimi. Majina yalivyoenda, mimi nikateuliwa. Kwa nikaingia kwenye tume nikiwa Ndio mjumbe mdogo kuliko wote kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Na ninausema huu usuli ili nitakayoyazungumza leo mjue mimi sijakurupuka kusema ninachokisema. Kwa jina langu likataliwa kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba, rais akatuasa, akaniasa mimi personally kwa sababu alinifahamu na mimi nilimfahamu, akaniambia nenda kajifunze kuhusu nchi yako. Kwa hiyo hapa tufunge baadhi ya vitu ili dakika moja kidogo teknolojia ilisiondoke.